Tanzania na mdau wa burudani Shadee amefanya tukio kubwa la kuhusisha wanafunzi na mitandao ya kijamii. Wazo hili ni zuri, tunataka kufahamu lilianzia wapi mpaka ukafika leo kufanya tukio hili.
Lilianzia kwangu mimi mwenyewe kwa sababu tunaona kwamba waathirika wengi ni wanafunzi, vijana. Umkute mtu mzima ama mtu mwenye umri kwamba yeye ndio yuko busy na social media ama kuna vitu vya ajabu ajabu vinatokea kwenye social media vikawa vya kiutu uzima. Hapana, utakuta kwamba kijana huyu, kijana yule, imekuwa hivi, kijana amefanya hivi. Kwa mimi nikaona hebu ngoja nitafute namna ambayo nitaanzisha kitu ambacho kitawasaidia vijana kwa ajili ya kutumia social media vizuri, either in personal growth ama development. Kwa hiyo nikaja na SOSHO na Mimi ambalo ni jukwaa ambalo litakuwa linawapa wanafunzi vijana elimu au mwongozo namna sahihi ya kutumia social media. Yeah.
Na tukisikia title yenyewe ya SOSHO na Mimi, tunaona itaishia tu kwenye mitandao ya kijamii na kumingo tu na watu, ama kuna kile ambacho kitakuwa kinafanyika nje ya hapo?
SOSHO na Mimi kama ulivyoona leo tumeleta influencers au speakers kuja kuongea na wanafunzi. So itakavyokuwa inaenda ni kwamba tutakuwa tunachukua influencers tunawapelekea wanafunzi wakaongee nao. Then kama kuna umeona tumekuwa na pop-up exhibitions, wale haijaishia hapa. Wale tunawachukua na biashara zao, tunawamonitor, tunaangalia je, kwa kile ambacho wamejifunza pale watachukua zile ideas, watachukua zile tips, then from there ndo tutajua kama project yetu imeenda ama haijaenda.
Tumemsikia Nikki wa Pili amezungumzia faida ya mitandao ya kijamii na akasema miongoni mwa vilivyofanyika kama sehemu ya burudani kwenye tukio ni sehemu ya matokeo ya matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii. Sijajua kwa upande wako umeonaje kile ambacho kimetolewa kama burudani miongoni mwa vitu ambavyo vimefanywa na wanafunzi kama entertainment part of the event. Amesema inawezekana ni matokeo ya kile ambacho kinapatikana kwenye mitandao, kama hiyo ni sehemu ya matokeo ya mitandao ya kijamii. Binafsi kama wewe umeona ni hivyo na kuna haja ya kuboresha kile ambacho kimefanyika kwa wanafunzi?
Sitakuelewa kimefanyika nini.
Okay, iko hivi. Nikki wa Pili amesema miongoni mwa yaliyofanyika kama sehemu ya burudani, ameona yanatokana na faida za mitandao ya kijamii.
Wanafunzi wamefanya nini?
Wametoa burudani, yes.
Ile pale. Okay, ndo useme sasa.
Miongoni mwa activities zilizofanyika hapa, yes, sehemu ya entertainment ya tukio ni wanafunzi kutoa burudani, na akasema kuna uwezekano mkubwa sana kilichofanyika ni matokeo mazuri ya matumizi ya mitandao ya kijamii, lakini akaona ni zaidi watu wameegemea kwenye entertainment.
Okay, activities.
Unadhani pengine una haja ya kuongeza nguvu ili pengine wa balance isilalie zaidi tu kwenye entertainment?
Well, actually hapo ni talent. You understand? Hapo ni talent. If you have talent, then ukaiboresha ikawa personal thing yako, ukatumia mtandao vizuri kuboresha kile ambacho unachokuwa nacho, basi you're good to go. Kwa hiyo sasa sijajua tuongeze nini ama tupunguze nini, lakini jitihada zako we mwenyewe na kila ambacho utakuwa unajifunza nacho kila siku ndo utaweza kukua nacho ukakiboresha we mwenyewe kwenye vitu vyako, kama ni entertainment, kama ni activities ambazo nazo kila siku.
Nini ambacho kitafuata? Maana tayari umesha take off. Tunaelekea wapi?
Hili litakuwa ni jambo endelevu. After some time tunafanya tena chuo kingine, next time tutaenda mikoani, lakini lengo ni kuwafikia vijana wote wa Kitanzania ama baadhi ya vijana wa Kitanzania ili tuweze kuwafundisha ama kuwaongoza ama kuelimisha namna bora ya kutumia mitandao ya kijamii.
Sawa. Na sasa watu ambao hawako mashuleni watawezaje kupata nafasi hii?
As day goes tutaweza kujua namna gani iwafikie. Yeah, ndo kwanza tunaanza, tumetaka kujua hii ya kwanza ipoje.
Shukrani zako pengine kwenda kwa aliyekuwa mgeni rasmi kwenye tukio.
Tunamshukuru meya wa jiji la jamani, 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 nimechoka. Okay, namshukuru sana mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto kwa kuitikia mwito ambao tumempa hapa. Jamani, tuna jambo letu, tunaomba uwe mgeni rasmi. Lakini pia naushukuru uongozi wa Clouds FM, Clouds TV, Clouds Media in general for the support ambao wamenipa Kila siku na siku ya leo ambayo imekuwa ni siku kubwa kwangu. Na ngoja sana mzawadi. Shukran sana ziende kwa my boy Msigo baby, local ideas, you know what I'm saying?
Oh, yeah, sure. Kuna Jux tumemuona.
Yeah, huyo. African Boy was one of the speakers. Slide Digitals was one of the sponsors. K4S, nashukuru ma sponsors wote ambao wamenipa support. Lineup ya sponsors ilikuwa ni nyingi, so yeah.
Tumeshukuru sana.
Asante sana. All right.